Mwezi uliopita, mwezi wa kwanza. Na katika ugomvi huu naona huyu mwanamke kuna vitu vibaya amevirusha kwako, na kila ambacho kimetokea ni kitu gani tu, lakini ni mtu ambao wa karibu kwako, ni kama unamuita wifi.
Kweli.
Ha? Ni kitu gani mlikuwa mnagombana?
Ugomvi wa familia.
Ugomvi wa familia, unagombana na wifi yako. Kila ambacho nakiona kuna pepo ambayo imerushwa kwako. In the realm of the spirit, katika ulimwengu wa roho, Bwana anaonyesha jambo fulani. Na hapa na Mungu alikuwa amenichukua akanipeleka kwenye chumba ambacho unalala. Nalala vizuri. Na nilikuwa nakuona unakaa, na hapo ulipokuwa unakaa katika chumba ambacho unakaa wewe, unanisikiliza vizuri? Wewe unalala, ulali wewe mwenyewe, unalala na binti mdogo. Kasichana unalala kama msichana mdogo, binti. Unakaa na mtoto ndani ya chumba chako cha kulala, ulali mwenyewe. Wewe hapo haulali mwenyewe.
Ni mtoto wangu ndio.
Sasa tunasema ulikuwa unalala naye.
Na naye.
Sasa Mungu akaniambia katika ile roho ambayo ilitupwa kwenye maisha yako, nikawa ninaona unakabwa usiku, nikaanza tatizo kama unakabwa usiku.
Ndio. Ndio.
Ni kweli.
Ndio.
Nikawa ninaona ukiwa unaota upo makaburini.
Ndio.
Ha? Ni kama ulikuwa unaota upo makaburini kabisa, ni kama watu walikuwa wanakuzika wewe mwenyewe kama umekufa. Nataka nikuombee leo nikutoe kwenye ile, kwa sababu kuna kitu ambacho alikifanya wifi yako. Can I prophesy?
Ndio. Ndio.
Can I prophesy? Katika jina la wifi yako kuna herufi zina M na R.
Ndio mtumishi.
Anaitwa nani? Kitu ambacho amekifanya.
Maria.
Kwa sababu alichokitupa ndani yako ni kwa habari ya wewe kukuhamisha kabisa katika uzao wako.
Ndio. Ndio.
Yaani huyu Maria hajawahi kukupenda tangu umeolewa na mume wako.
Ni kweli.
Na alipokuwa amefanya vile kwa sababu alikuwa anataka alete mwanamke mwingine aolewe na mume wako.
Ni kweli.
Mlikuwa na mgogoro mwaka 2014 na mume wako. Mume wako alikutenga ukaondoka ukaenda nyumbani kwenu.
Ni